Mambo safi kabisa na namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Uko vizuri? Baridi linakusumbua au nini? Mbona kama mtu ambaye hauko maridadi?
Hapana, hapana, niko sawa sawa sana, niko bie.
Uko vizuri kabisa. Sawa, tueleze timu imewasili hapa jana, hii leo siku ya pili, tangu jana mpaka hii leo, na ratiba zote za timu pamoja na maandalizi.
Tunamshukuru Mungu tulifika salama jana, na jana tukaanza programu yetu ya mazoezi, tukafanya mazoezi hapa hapa katika uwanja huu, na leo majira hii ya asubuhi tunaendelea tena na programu yetu ya mazoezi na kila kitu kinakwenda vizuri. Programu ya jana mazoezi ilikuwa ni kwa ajili ya kuweka miili sawasawa, na programu ya leo ni mipango sasa ya kiufundi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 17. Kimsingi ni kwamba kwenye upande wa maandalizi ya kiufundi tunakwenda vizuri kabisa. Mwalimu Fadlu amepata muda wa kutosha wa kutengeneza mipango yake ya kiufundi na kimbinu kuelekea katika mchezo huo, na tumebakisha session moja ya mazoezi ambayo tutaifanya kesho katika uwanja wa manispaa ya Berkane, na baada ya hapo mnyama yuko tayari kwenda kumkabili Berkane.
Wachezaji tuliosafiri nao hapa wote wapo vizuri katika maandalizi na kuelekea siku hiyo ya mchezo.
Ya wachezaji wote 24 ambao tumesafiri nao wote wako vizuri, magolikipa watatu na wachezaji wa ndani 21, wote wako timamu, wote wako sawasawa. Endelea kupokea maelekezo ya mtaalam Fadlu, nini wanapaswa kufanya, nini wanapaswa kukitimiza katika mchezo wa tarehe 17. Kwa hiyo kwenye upande wa afya za wachezaji ziko vizuri. Hali ya hewa si joto si baridi, ipo katikati hapo, ambayo kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao ni hali ya hewa nzuri kabisa ambayo wanaweza kuifanyia kazi.
Sawa semaji, kumekuwa na taarifa na minong'ono mingi tofauti tofauti kuelekea mchezo wetu wa marudio.
Ratiba kwanza, ratiba ya kuondoka.
Sawa. Mbali ya hicho ambacho umetoka kuzungumza, tunafahamu na pengine hapo umetoka kuzungumza kwamba mechi ya pili itaenda kwa maana mechi ya kwanza ya fainali itaenda kuchezwa Berkane. Sisi tupo hapa Casablanca katika jiji, katika nchi ya Morocco. Tueleze ratiba nzima ya timu ikoje kutoka hapa Casablanca kuelekea Berkane walipo.
Ya, tunataraji kuondoka hii leo majira ya saa 10 jioni kwa saa za hapa Morocco, sawa na saa 12 kwa saa za nyumbani Tanzania. Tunaondoka hapa saa 10 mwendo wa dakika 45 55, saa 11 tutakuwa tumeshafika katika mji wa Saadia. Tutaweka kambi yetu ya pili hapo tukijiandaa na mchezo wetu wa tarehe 17. Kutoka Saadia kwenda mpaka Berkane ni karibu, kwa hiyo kambi yetu ya pili tutakwenda kuianza hii leo katika mji wa Saadia, na kesho tutaamkia katika mji wa Berkane ambao tutafanya mazoezi yetu hapo, ambayo yatakuwa ndio mazoezi ya mwisho kuelekea mechi yetu ya tarehe 17.
Hivi pengine benchi la ufundi limekuambia kwa nini tumefikia hapa Casablanca na tunaenda siku moja kabla ya mchezo Berkane walipo?
Tuko hapa Casablanca ili timu kupata uhuru zaidi. Mwalimu aweze unajua hapa Casablanca hakuna ile friction ya Berkane, yani nguvu yao haiko hapa kubwa. Kwa hiyo hapa sisi tuko huru kufanya chochote ambacho tuna. Yes. Kwa hiyo kwa hapa tunapata uhuru mkubwa wa kufanya kile ambacho tunakitaka. Tukitoka hapa na kuamka kwenda moja kwa moja Berkane, manake sasa pale tunaanza ule msuguano sasa. Namna gani Berkane wanapambana kutuchunguza, kufanyaje. Sasa kwa kuwa tutakwenda kukaa pale kwa muda wa siku moja na kufanya mazoezi siku moja tu, maana yake hatuwapi nafasi sana ya wao kutufuatilia pakubwa. Ndio maana tumeanzia hapa, tukitoka hapa tunakwenda Berkane.
Sawa semaji, kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine tofauti tofauti, swala la mchezo wa pili wa fainali umekuwa ukizungumzwa. Kuna watu wanazungumza mambo tofauti tofauti. Wewe ndio sauti rasmi ya Simba, hebu tueleze hili jambo likoje?
Ya, tumeona taarifa ikizagaa kwa kasi asubuhi ya leo kuhusiana na mabadiliko ya uwanja na kwamba mchezo wetu wa mkondo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Berkane Utapigwa katika uwanja wa Amani Complex pale Zanzibar. Nichukue nafasi hii kuwaambia na kuwatangazia wanasimba ya kwamba kwa sasa uongozi, kwa sasa viongozi, focus yetu kubwa ni mechi yetu ya tarehe 17 dhidi ya Berkane hapa ugenini. Sisi viongozi, sisi wachezaji, benchi la ufundi, wote tunatazama namna gani tutashiriki kikamilifu katika mchezo huu wa tarehe 17. Mechi ya marudiano ya tarehe 25 tutawaambia wanasimba inachezwa, taarifa rasmi ya mechi ya marudiano ya tarehe 25 tutawapa wanasimba rasmi punde mara baada ya mchezo wetu wa tarehe 17. Kwa sasa taratibu zote zinabaki kama zilivyo. Wanaoendelea kununua tiketi waendelee kama walivyoanza, wanaoendelea kuuza tiketi waendelee hivyo hivyo, na mipango yote ya Benjamin Mkapa iendelee kama kawaida. Taarifa rasmi kuhusiana na mechi ya tarehe 25 tutaitoa baada ya mechi ya tarehe 17. Kwa sasa wanasimba watulie, tujikite na maandalizi ya mechi ya tarehe 17.
Kwa wasiwasi na hizo taarifa tuachane nazo kwa sasa.
Wanasimba waachane nazo. Focus yetu iwe ni mechi ya tarehe 17. Tusikubali kujitoa wenyewe kwenye mechi ya tarehe 17. Mechi ya tarehe 17 ndiyo dictator, ndiyo mechi ambayo itaamua mechi ya tarehe 25. Kwa hiyo tusikubali kupoteza focus ya tarehe 17 ikatuathiri na tukapata kazi ngumu tarehe 25. Akili, nguvu, mawazo, fikra, mipango, maandalizi yote kwa sasa yawe ni tarehe 17. Tukimalizana nayo tarehe 17, uongozi wa klabu ya Simba utatoa taarifa rasmi kuhusiana na mechi ya tarehe 25.
Bwana semaji, mimi nashukuru.
Asante sana.
Hivi kwa mfano kutoka hapa hadi Morocco ni dakika 30 kwa ndege. Kwa kivuko ni masaa 5 mpaka 6. Tukisema kwamba sisi tunaripoti kutokea hapa Casablanca, karibu kabisa na Hispania, Madrid, Barcelona na maeneo mengine, tutakuwa tunakosea?
Uko sawa sawa.
Niko sawa eh? Ile pale.
Ukivuka tu bahari.
Ile pale unaiona pale.
Ukivuka tu bahari. Sasa.